Jina langu ni HABAKKUK SILAS, mwanafunzi wa udaktari Chuo Kikuu cha Zanzibar. Kwenye kipindi cha leo naenda kuzungumzia kuhusu umuhimu wa tangawizi. Tangawizi ni miongoni mwa viungo vyenye afya zaidi ulimwenguni, inayolimwa katika nchi za kitropiki. Pia ipo katika familia ya Zingiberaceae ambayo hukua kutoka sentimita 60 hadi 90. Pia huzaa maua rangi nyeupe, pia majani membamba ya kijani kibichi. Majani yanapogeuka kuwa rangi ya njano na shina ya kusinyaa, ndipo mmea wote huvunwa kutoka kwenye udongo. Shina mlalo limefunikwa na ngozi ya udhurungi ambapo mizizi hukua. Gingeleo ni sehemu kuu ya tangawizi mbichi ambayo husaidia kutuliza maumivu ya muda mrefu katika viungo vya mwili wa binadamu, lakini hupungua kadri tangawizi inapokuwa kavu. Pia hutuliza misuli ya tumbo na kupunguza dalili za kichefuchefu. Shina mlalo lina asidi ya amino, asidi ya mafuta, vitamin, madini, pia phytochemical ambayo ni kemikali za asili ya mimea. Kazi kubwa ni kuimarisha utendaji mzuri wa seli mwilini. Tukizungumzia kiungulia, ni maumivu makali yanayotokea kwenye njia ya chakula. Huwa ni matokeo ya kushindwa kwa pete ndogo ya misuli ambayo hutenganisha njia ya chakula na tumbo. Pia kiungulia hutokana na ulaji usio wa mpangilio, pia ulaji wa vyakula vingi vya kukaanga. Kazi kubwa ya tangawizi ni kusawazisha asidi inayotoka tumboni. Pia tangawizi hupikwa ndani ya chakula. Tangawizi huchochea vimeng'enya vya usagaji wa chakula kisha kuongezeka kwa ufyonzaji wake, hivyo kuzuia tatizo la gesi tumboni. Tangawizi hulegeza mishipa ya damu mwilini na kupelekea kupunguza shinikizo la juu la damu, pia kurahisisha mzunguko wa damu mwilini kwa kuzuia damu kuganda. Maji ya uvuguvugu yenye limao kisha vipande vidogo vya tangawizi, halafu asali. Hutumika kutibu mafua. Uwepo wa vitamini C kwenye tangawizi huua bakteria wanaoleta harufu mbaya kinywani. Chai iliyotengenezwa na tangawizi hupelekea mwili kutoa jasho, ikiwa ni njia ya kutoa taka nje ya mwili na kuondokana na maradhi. Moja ya vigezo vya kuchagua tangawizi iwe na ngozi ya nje thabiti. Asanteni sana. Naitwa HABAKKUK SILAS, mwanafunzi wa udaktari Chuo Kikuu cha Zanzibar. Healing spices is what we need.